Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukafanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie uliyekaa naye karibu, simama katika zamu yako. Hiyo ndio ujumbe wetu wa leo, mchana huu wa leo. Simama katika zamu yako. Haleluya. Tunasoma, ukisoma Habakuki sura ya kwanza, sura yote ile, kwa sababu ya muda hatutaweza kusoma, lakini ukipata muda nenda kasome Habakuki sura ile yote ya kwanza. Ukisoma pale unamkuta Habakuki analalamika. Yako malalamiko mengi ambayo alikuwa analalamika kwa vitu ambavyo alikuwa anaviona haviendi. Akawa anashangaa, anajiuliza, anamwambia Mungu inakuwaje? Kulikuwa kuna mambo mengi hayaendi. Lakini sura ya pili binafsi mimi nikapata kitu. Haleluya. Kuna kitu ambacho ninakijifunza kwa Habakuki. Ni pale alipogundua, alipotambua kwamba nina kitu cha kufanya mimi kama mimi katika haya ambayo ninayaona. Haleluya. Ninacho kitu cha kufanya, ninayo zamu ya kufanya mimi kama mimi. Akasema hapa mstari huu wa kwanza ambao tunasoma sasa, anasema nami mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Kulalamika kwake kulikuwepo kwa sura ya kwanza. Haleluya. Akatambua kwamba kuna kusimama katika zamu yake, kuna kukaa katika mnara. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikajifunza. Haleluya. Ninaenda kukushirikisha na wewe mchana huu wa leo, ninaamini kwamba utajifunza. Amina. Unawezekana na wewe nao unayo mengi ambayo unayaona hayaendi, unalalamika. Haleluya. Inawezekana yako katika maisha yako binafsi hayaendi, unalalamika, unamshangaa Mungu, kwa nini Mungu afanye kama vile Habakuki alivyokuwa analalamika. Inawezekana katika ufalme wa Mungu yako mambo ambayo unayaona halafu unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Unayaona, unalalamika, unajiuliza kwa nini? Kwa nini haya mambo yako hivi? Haleluya. Lakini Habakuki alitambua, akasimama katika zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha siku zote, maisha yetu ya siku zote, wanasema kwamba ili uweze kudai haki yako inabidi utimize nini? Wajibu wako. Mchana huu wa leo nataka ukatafakari mimi pamoja na wewe kwamba je, wajibu wangu ni upi? Hii zamu ambayo mtumishi nabii Habakuki akasema atasimama katika zamu yake. Je, wewe binafsi wajibu wako ni upi? Haleluya. Katika kutafakari kwangu ninao wajibu za aina hizi mbili. Mimi hapa nataka nikushirikishe na wewe. Ziko wajibu za aina mbili. Haleluya. Ninao wajibu, ukiacha sasa, ukiniacha mimi hapa, ukiangalia wajibu wangu mwingine huko ziko nyingi. Haleluya. Ninakushirikisha zile ambazo zinanihusu mimi binafsi, kama Mama Tundui, kama mwalimu, kama sijui wapi kazini huko, hizo nakupa zile ambazo tuna share mimi na wewe. Haleluya. Wa kwanza, mimi ni mwamini. Haleluya. Mimi ni mwamini ambaye nimeokolewa, ninampenda Yesu. Amina. Wangapi tumeokoka? Haleluya. Kama bado hujaokoka, basi nawe unayo fursa na wewe ya kuwa mwamini. Haleluya.
Ni mwamini, ni mshirika wa Canaan Christian Worship Center. Haleluya. Kwa hiyo ninao wajibu kama mwamini. Biblia inasema nini? Haleluya. Biblia inasema nini kwa habari ya mimi kama mwamini? Haleluya. Marko 16. Marko 16. Tunaangalia wajibu kama mwamini ambao ninamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Wajibu wangu ni nini? Haleluya. Katika mwili wa Kristo, katika maisha yangu ambayo ninayo ya kila siku hapa. Ukianzia ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi: baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya, haleluya. Tunapata wajibu namba 1 kama mwamini. Haleluya. Yesu alipokuwa amekwisha kufufuka, anawaaga wanafunzi wake, akawaonya pale, kwa sababu walikuwa hawajaamini kwamba aliwaambia angefufuka, lakini anawaachia kazi. Haleluya. Na kazi ambayo anawaachia anasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Haleluya. Hiyo ndio wajibu namba 1. Amina. Wajibu wa nani? Wa mwamini. Siku moja nilikuwa ninaongea na dereva, tulikuwa nasafiri. Sasa yeye ni Muislamu. Nikawa ninamwambia habari za Yesu. Akaanza kusema kwamba na nyinyi yani mnapenda mno mnapenda mno kuongelea hayo, yani imani yenu, kwa nini? Nikamwambia hivi, unajua kitu ukishakionja, Biblia inasema onjeni. Haleluya. Onjeni nanyi muone kwamba Biblia mimi nimeonja, ninaujua utamu wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mimi wala sikuzuii wewe kunishirikisha habari za imani yako, wala sikukatazi. Haleluya. Sikuzuii wewe kuniambia habari za imani yako. Wewe una haki ya kunisimulia na mimi na haki ya kukwambia, kwa sababu mimi ndio naujua huku kwamba huku ndo kuzuri. Haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu usiogope, kwa sababu huyo ambaye unamwambia, kwa sababu unamwambia kile ambacho labda kama hujajua kwamba Yesu ni mzuri. Haleluya. Matendo makuu ya Mungu unamshuhudia mtu mwingine. Haleluya. Yaani usione shida kushuhudia. Kwa kufanya vile unamwambia yule mtu habari za Yesu, uzuri wa Yesu, Mungu amefanya nini kwako. Haleluya. Huo ni wajibu namba 1. Na ile ilikuwa anasema onjeni muone kwa kuwa Bwana yu mwema, inapatikana Zaburi 34 mstari wa 8. Haleluya. Kwa hiyo habari ni Injili ni habari njema, usiache kumwambia mtu mwingine. Huo ni wajibu wetu namba 1 kama waamini. Haleluya. Wajibu namba 2 kama mwamini. Tunaendelea hapo kidogo, alafu tutahamia wajibu mwingine wa sehemu ya pili. Lakini haleluya. Wewe ni mlinzi. Mwambie jirani yako wewe ni mlinzi. Haleluya. Wewe ni mlinzi. Ezekieli 22. Ezekieli 22. Tunaangalia wajibu wako kama mwamini. Wewe unatakiwa kufanya nini? Usimame katika zamu yako. Haleluya. Kusimama katika zamu yako ili mambo yaende vizuri. Ezekieli 22 mstari wa 30, Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu. Nami Njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaongea na Ezekieli, anasema kwamba akatafuta tafuta, anatafuta aone nani ambaye anasimama mahali palipobomoka, nani anasimama kwa ajili ya kuomba rehema, nani anayesimama kwa ajili ya toba, akakuta ni hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ni walinzi. Anasema kwa ajili ya nchi. Haleluya. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nchi. Kusimama mahali palipobomoka ni sehemu ya kanisa. Haleluya. Amani, ili amani iwepo katika nchi, kanisa inabidi lisimame katika zamu yake. Haleluya. Usije ukawa unalalamika, unasema mbona hakuna amani? Mbona kuna vurugu? Mbona hakuna haki? Mbona wanyonge wanaonewa? Haleluya. Umesimama katika zamu yako. Haleluya. Mungu anasema akaangalia, akatafuta ili asije akaangamiza, akakosa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale Mwanzo sura 18 kama sikosei, kwa habari ya Sodoma na Gomora, wakati Mungu anataka kuiangamiza Sodoma na Gomora, kwa zile mstari wa kwanza, yule malaika aliyekuwa ametumwa alipokuwa amepita pale kwa Ibrahim, Ibrahim alianza kusimama katika zamu yake, akaanza kuomba, akaanza kuongea, anamwambia Mungu kwamba je, wakiwepo watu 100 utaangamiza? Akasema hapana, sitaangamiza. Akasema je, wakiwepo watu 50 Bwana utaangamiza? Akasema hapana, sitaangamiza. Wakafika mpaka watu 10. Haleluya. Kwa sababu Ibrahim alikuwa amesimama anaomba rehema kwa ajili ya Sodoma na Gomora ambayo ndugu yake alikuwepo pale, amponya Lutu na familia yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana yako mengi ambayo yanapita katika familia yako ambayo hayaendi vizuri, lakini unakuta unakaa unalalamika, kwa nini hiki na hiki hakiendi vizuri? Lakini swali, je, umesimama katika zamu yako kama mlinzi? Pale palipobomoka umesimama katika zamu yako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema kwamba mwanadamu katika asili yake yeye, yani katika asili yake anaweza kufanya mambo mabaya sana, lakini amani tulio nayo duniani, utulivu tuliopo nao duniani ni kwa sababu ya kanisa. Haleluya. Ni kwa sababu ya watu wa Mungu. Amani tulio nayo Tanzania ni kwa sababu ya kanisa linaomba. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi tunayo nyakati tunaingia katika uchaguzi. Haleluya. Tunaingia katika nini, wana wa Mungu? Uchaguzi. Tumeona mchakato umeshaanza. Wanatakiwa baadaye wapendekezo wale ambao watasimama sasa wagombea wa majimbo. Sasa hivi wako katika mchakato. Yako matumbo moto huko, watu kila mtu anafanya vinavyowezekana huko. Lakini na sisi tunayo nafasi ya kusimama kama zamu yetu sisi. Haleluya. Isije ikafika tunalalamika tuna viongozi wabaya, tuna viongozi ambao hawafanyi vizuri, hawaleti maendeleo, wanajilimbikizia mali wala rushwa. Lakini je, ulisimama katika zamu yako? Bwana Yesu asifiwe. Kusimama mahali palipobomoka.